Lakini ili tuweze kufafanua zaidi kuhusiana na kongamano hilo linaloendelea jijini Mombasa, tuko naye hapa mtaalamu wetu wa elimu Mwalimu Frank Otieno. Asante sana kwa kuungana nasi. Hebu tuanze na hiyo hotuba ya afisa mkuu wa TSC Nancy Macharia. Ameonekana kuzungumzia zaidi masuala ya mishahara kwa walimu. Ni kwa nini inaonekana alitumia muda mwingi kuzungumzia swala hilo?
Asante Mashirima. Wajua kwamba swala la mishahara ya walimu limekuwepo tu tangu miaka ya 90 hadi kwa sasa. Ni swala ambalo limekuwa likijiburuza tu, na unakumbuka kwamba vyama vya walimu KNUT na KUPPET vimekuwa vikitia mkazo katika swala hili, na kumbuka kwamba kuna mikataba mbali mbali ambayo imekuwepo tu tangu enzi za marehemu Ambrose Adongo. Mikataba hiyo ikaenda ikaja hadi katika enzi za Bwana Francis Ng'ang'a, hatimaye kina Lawrence Majali hadi kina Ukuta. Kwa hivyo ni mikataba ambayo mara nyingi inawekwa, unawatia sahihi, lakini baadaye utekelezaji wao huwa haupo, kwa sababu unakumbuka kwamba walimu mara nyingi hutumika katika kampeni tu, manake utakuta serikali ambayo iko makini sana kuahidi walimu mengi tu, lakini baadaye kutekeleza inakuwa ni shida. Ndiposa basi anachukua muda huo wote kuzungumzia mambo hayo, kwa sababu hivi nikizungumza najua kwamba walimu bado wana mkataba ambao bado haujakamilishwa vizuri, na bila shaka yeye akiwa afisa mkuu wa walimu hao, yeye ndiye mwajiri wao, basi inabidi basi achukue ile fursa, atumie hiyo fursa vizuri wakati wa mkutano huu pale Mombasa, azungumze kuhusu haya. Sasa jambo kubwa mara nyingi huwa ni kwamba kuzungumza ni rahisi, lakini kutekeleza basi huwa ni tatizo kidogo.
Naam, Frank, pia kuna swala la uteuzi wa wanafunzi wa kidato cha kwanza, shughuli ambayo iling'oa nanga hapo jana na shule za kitaifa.
Ndio.
Je, kwa maoni yako unaona hili jambo la kufanya mambo mapema litaweza kubadili kwa njia yoyote jinsi shughuli ya kushughulikia ama kushughulikia sekta ya elimu humu nchini?
Aha. Swali zuri sana Mashirima. Naweza nikasema kwamba kwanza labda nimpe kongole Waziri Matiang'i kwa sababu mabadiliko ambayo ameyafanya katika siku za hivi majuzi, hususan katika shughuli hiyo ya kuwapa nafasi wanafunzi wa kidato cha kwanza, naweza nikasema kwamba amefanya mambo ambayo hayakuwepo miaka ya nyuma. Kwa mfano, unavyoona akitumia teknolojia ya kisasa kuwapa nafasi wale watoto. Maanake miaka ya nyuma shule za taifa zilikuwa ni shule za watu mabwenyenye. Wewe ukiwa mtu ambaye unatoka labda ukiwa unatoka katika maeneo ambayo labda huna maisha mazuri katika kiuchumi na kadhalika, haukuwa una uwezo wa kupata zile nafasi pale. Kwa hivyo kwa sasa ile mbinu ambayo waliifanya jana kwamba mashine ndio inatumika kuwapa nafasi wanafunzi ni mbinu nzuri, lakini kuna tatizo limetokea pale.
Tatizo gani?
Tatizo ni kwamba wapo baadhi ambao mashine ile imekuchukua tu vivi hivi tu bila kuangalia kwamba alama zako ziko vipi. Kwa mfano hivi leo nikizungumza nilikuwa naye mzazi mmoja ambaye mtoto wake alipata alama 428. Huyu mzazi alikuwa akitaka anataka mtoto wake ajiunge na shule ya wasichana ya Alliance, lakini anasikitika kwamba ni kama hajapata ile nafasi. Analalamika kwamba shule ambayo amepewa si shule ambayo alikuwa ananuia kujiunga. Kwa hivyo kuna haya mawili matatu ambayo huenda ikawa ni changamoto ambayo wizara itakumbana nayo, na Waziri Matiang'i atakapokuwa labda akizungumza katika ile kongamano, basi tunatarajia kwamba atazungumzia hayo ili ajue kwamba kuna wapo wale ambao wanadukuduku bado hawajaridhika na namna ambavyo ilifanywa. Lakini kwa ujumla ni kwamba ninahisi tu kwamba hayo ni mambo madogo madogo ambayo yatasuluhishwa, alafu baadaye watoto hawa watachukua nafasi zao katika shule za sekondari.
Naam, unapomzungumzia Daktari Fred Matiang'i ambaye ni waziri wa elimu, wakati huu ambapo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri, kuna wale ambao wanatarajia kuwa huenda Daktari Matiang'i atapewa rasmi ile nafasi ya waziri wa masuala ya ndani. Unaona kama hatua hiyo iwapo itachukuliwa, hatma ya sekta ya elimu itakuwa vipi?
Mashirima, hapo ndipo mimi huwa ninatofautiana sana na watu wanaofanya kazi katika serikali wakitumia nyenzo za siasa kutekeleza masuala fulani serikalini, kwa sababu swala la elimu sio swala la kuweka mambo ya siasa ndani yake. Unapoamua sasa kucheza siasa kwamba wakati ule, wakati wa kampeni tulikuwa tunaona Matiang'i anafanya kazi vizuri tu, sasa baadaye anapokuwa sasa ameshainua viwango fulani katika ile wizara, tena tumtoe pale, tutakuwa tunayumbisha mambo ambayo tayari ameshaanzisha pale, kwa sababu Matiang'i sio siri kwamba yeye kwa kweli ameweka mambo vizuri pale, na wapo wale ambao wanamuona yeye ni adui, lakini uadui ule basi unatokana na kwamba yeye amekuwa very strict katika viwango fulani ambavyo maanake sekta ya elimu ni, in English you can call it very key sector, ambapo hatuwezi tukasema kwamba tuwe tunashinda tukibadilisha badilisha kila saa, mara huyu apeleke pale. Maanake pale unahitaji mtu ambaye ana msimamo thabiti. Ukimwangalia huyu bwana Matiang'i anavyokuwa anachukua masuala ya walimu, hata akizungumza na kina Sossion, kina Sossion wanamheshimu, lakini ukiweka pale tu mtu mbumbumbu bwana, Sossion atampeleka mbio kweli.
Kwa hivyo kwa maoni yako unaona ni heri asalie katika wizara ya elimu?
Ndio asalie pale, masuala ya ulinzi ya usalama wowote ule apatiwe mwingine.
Lakini kuna wale ambao watasema alipokuwa katika wizara ya mawasiliano alileta mabadiliko, amekuja katika wizara ya elimu ameleta mabadiliko. Sasa ni vizuri kwa wengine kuwa aende katika hii wizara nyingine ili aweze kuimarisha jinsi mambo yalivyo.
Sasa ndiyo maana nakwambia kwamba wizara ya elimu ni mama ya wote, manake elimu ndicho chanzo cha ufanisi wote wa taifa lolote lile. Kwa hivyo basi katika elimu hii basi ndipo tusimtoe, tukimtoa tutakuwa tunaharibu mambo. Abaki pale anyooshe mambo, mambo yaende vizuri, hususan wakati huu tunapoenda katika utekelezwaji wa mtaala mpya. Kwa hiyo tunamhitaji sana.
Naam, na ukizungumzia swala hilo la mtaala mpya, kuna baadhi ya watu ambao wamehisi kuwa hatua hii ya kuanzisha mtaala mpya mwaka ujao ni kuwa haikujumuisha kila mtu. Hebu tumsikize jinsi Waziri Matiang'i alivyosema miezi michache iliyopita. Naam, inaonekana picha hiyo tutaipata baadaye kidogo, lakini katika hotuba yake wakati huo alisisitiza kuwa kila mtu aliweza kujumuishwa katika kuunda mtaala huu mpya na kuwa hizi tetesi ambazo zinaibuka ni kama hazina maana. Kwa mtazamo wako, nani msema kweli?
Ni kweli wanaposema kwamba watu hawakujumuishwa, nakubaliana nao, manake hata walimu wenyewe wanasema kwamba hawajui namna ambavyo utekelezwaji huu utatekelezwa, kwa sababu kumbuka kwamba tuko na kaunti 47. Katika kaunti, kila kaunti walichukua shule 10 peke yake. Kwa hivyo zipo tu baadhi ya shule 10 katika kila kaunti ambazo zilipitishwa katika ule mchakato, zikaonyeshwa namna ambavyo hali hii itakavyofanywa. Na kwa hivyo kuna wengine ambao wako kwenye giza bado hawajui kwamba je, mtaala huu unapotekelezwa mambo yako namna gani. Maanake hao ni walimu ambao walikuwa wanafundisha katika ule mtaala ambao ulikuwa unasisitiza sana masuala ya kufaulu mtihani. Sasa tunaenda katika mfumo ambapo unataka kumtambua mtoto katika mfumo mzima, kwamba yeye akiwa na taaluma fulani, akiwa na talanta fulani, anapokuwa yule anapata D na yule anapata A, wote wako sawa. Manake kuna 3 domains of education ambazo labda huenda itabidi tuwaeleze baadhi ya watazamaji kwamba tuna cognitive ambayo ndio sasa ni mambo ya taaluma hayo, ile ambayo ni academic oriented. Alafu kuna affective domain ambayo ni ile ambapo ni jinsi unavyotumia viungo vyako vya mwili wako, kama ni mkono ama miguu, wewe ni mwanariadha, bado unaponawiri katika hiyo, basi hiyo ni affective domain of education ambapo umefanya vizuri. Alafu tuko na psychomotor. Psychomotor pia sasa ndio samahani, psychomotor sasa ndio ile ya kutumia viungo vya mwili. Alafu affective ni ile sasa elimu ambayo umebaki wewe Mashirima baada ya miaka hiyo yote, sasa unaweza vipi kutagusana na wenzako katika mazingira ya kazi pale nje, mtaani na kadhalika. Sasa elimu imekufanya mtu wa aina gani? Kwa hivyo tunapokuwa na mtaala ambao tulikuwa nao miaka hiyo yote, ni mtaala ambao ulikuwa unasisitiza tu kwa kiwango fulani elimu ya mtoto in cognitive aspect, kwamba huyu asipopata A, huyu si mtu. Kwa yule ambaye ndio maana sasa hii ni mtaala ambao unakuja sasa huu unasisitiza mambo hayo, ambapo basi ndiposa Bwana Matiang'i analo jukumu la kuhakikisha kwamba wale wadau wote ambao wanapaswa kujumuishwa wajumuishwe ili wasibaki nyuma.
Naam, unaposema kuwa sio kila mtu alijumuishwa, Waziri Matiang'i anasema kuwa kila jambo lililo ama hatua zilizochukuliwa zilichukuliwa paruanja. Hebu tumsikize.
What is important, first of all, is for us to agree on the learning areas. We want a value-based education system.
We want a competence-based curriculum. We are moving away from an academic curriculum, which we have been having in our country for a long time. This has been necessitated by the fact that our children are growing in the 21st century. We are looking at equipping our children with skills to operate, to live, and to work in the 21st century, as it were. In here, all the stakeholders are involved, and we are working on this very patiently and methodically. This has nothing to do with anybody's politics, and it has nothing to do with politics. And we are making a terrible mistake as a country if we are talking about politics and reforming the curriculum. The two cannot go together, because we are designing an education for our children, and that education should outlive political interests, political things, or whatever they are. And I'm not aware of any of those things. We are not rushing anything. We are very patient, and we want to focus on this painstakingly so that we come out with a curriculum that we all agree on. You hear, you've not heard any one of us here talking about dates. You've not heard anyone talking about dates. We are interested in getting some work done. That's what we are focusing on now. And that's what I want everyone to think about.
Naam, ukimsikia hapo waziri anasema kuwa kila mtu alijumuishwa na huu mtaala utasaidia kwa kiwango kikubwa kama wewe mwenyewe ulivyoeleza.
Ndio.
Nadhani ni kwa nini basi kuna baadhi ya watu wanahisi kuwa kwa sababu hawakujumuishwa basi huu mtaala utakuwa na dosari.
Ndiposa manake lilisemwalo lipo, watu wakishasema kwamba wanataka kujumuishwa, ni vizuri tu ama ni jambo la busara kwa waziri kuwasikiliza na kujaribu kuzungumzia hilo, kwa sababu haiwezekani kwamba watu hawakujumuishwa alafu wewe unasisitiza kwamba walijumuishwa. Hapo itakuwa sio fair kwao, kwa sababu elimu ni pana, alafu kuna wadau wengi tu, kuna wazazi, kuna walezi, kuna wanafunzi wenyewe, wapo walimu wao, kuna wahadhiri, mambo mengi tu. Kwa hivyo ni vyema yeye aende taratibu, na endapo kuna swala fulani mahali fulani asikilize kwa makini, ili yeyote asiachwe nyuma katika kutekeleza mtaala huu, kwa sababu ni mtaala mzuri tu. Manake mimi mwenyewe nimejaribu kuangalia vipengee vyake, ni mtaala kwa kweli Mashirima ambao utawasaidia wale watoto ambao labda walikuwa wanajihisi kwamba wanaachwa nyuma kitaaluma, kwamba wao kwa kuwa sasa basi hawawezi wakafaulu darasani, basi mambo ya mafunzo ya ufundi, mambo kama taaluma za mikono mikono hii. Kwa hivyo ni mtaala ambao unawashughulikia watoto kama hao, na hao ndio wale ambao watakuwa wanaendesha gurudumu la taifa hili katika uwanja wa masuala ya viwanda na kadhalika.
Na kuna miundo misingi thabiti kuhakikisha kuwa wale ambao hawatafaulu darasani wataweza kuimarisha zile skills za mikono kama unavyosema.
Sasa ndio changamoto hiyo sasa. Manake sasa hapa tunazungumza masuala ambayo yameandikwa kwa kalamu na karatasi, lakini utekelezaji wao sasa, manake unapozungumza kuhusu masuala ya ufundi, kwa mfano kulikuwa na village polytechnics kitambo. Sasa hivi tuko na polytechnics chache tu. Kwa hivyo kuzungumza ni rahisi, lakini kutekeleza sasa itabidi sasa watafute msaada wa mataifa yale ambayo huenda yakawa yamefanikisha shughuli kama hii, ili basi iwe ndoto ambayo itatimizwa hapa nchini Kenya. Lakini tunapozungumza tu kwamba ipo, tutafanikisha, labda itachukua tena muda mwingine, hata baada ya kina Rais Uhuru Kenyatta na kina William Ruto kumaliza, ndipo wengine labda watafanikisha. Lakini maanake curriculum ili kuifanikisha, kimsingi ni kwamba curriculum sio jambo ambalo unaweza ukamaliza tu siku moja ama mwaka mmoja ushautekeleza, haiwezekani.
Na kama anavyosema pia waziri ni kuwa hawana haraka kama serikali. Ni jambo ambalo wanalifanya kwa upole. Lakini huu mtaala unaanza Januari mwakani. Hapa kuna upole kweli?
Mashirima, mtaala ama curriculum kwa Kiingereza katika fani ya education ni kwamba ni kitu ambacho huwa kinachukua muda kutekeleza ama kubadilishwa. Ama curriculum is supposed to go through changes at regular intervals. Kwa hivyo si vibaya kubadilisha curriculum kwa sasa, kwa sababu mambo hayo ni mambo ambayo yanaenda na wakati. Unaangalia jinsi ambavyo ulimwengu ulivyo katika maeneo mengine duniani. Tunaangalia kwamba sasa hivi tuko katika mfumo, katika wakati wa dijitali na kadhalika. Kwa hivyo watatekeleza tu, lakini si kwamba serikali hii ya Jubilee ikitoka basi serikali yote ambayo itakuja, hata kama ni Third Way Alliance, isijaribu kuharibu kwamba sasa yale ambayo yalifanywa vizuri na Jubilee nyinyi mnaharibu kwa sababu nyinyi ni Third Way Alliance. Hapana, hapana. Elimu haimhusu Jubilee, haimhusu NASA, inamhusu mtoto wa Mashirima, mtoto wa Frank Otieno, mtoto wa yule mwingine pale. Kwa hivyo sidhani kama Ni vizuri kuweka mambo ya siasa katika mambo ya elimu, manake elimu ni jambo ambalo linaendesha gurudumu la uchumi wa taifa.
Naam, asante sana Mwalimu Frank Otieno akiwa anaeleza kuwa huu mtaala mpya ambao unatarajiwa mwaka ujao ni mtaala mzuri, ila zile changamoto ambazo zilizoko zinapaswa kuangaliwa kwa kina ili kuhakikisha kuwa mtaala huo unafaulu. Kufikia hapo sina la ziada. Asante sana kwa kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Naitwa Mashirima Kapombe. Kwa sasa nawapisha wanaspoti kwenye Zilizala Viwanjani. Kwaheri kwa sasa.